Tambua mambo gani ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana. Ametekeleza ilani ya CCM kwa asilimia 74.3. Ametekeleza kwa ilani iliyopita ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka kufikia 2025. Mfano tunaona tu kwa takwimu ndogo tu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza ukamilifu wa standard gauge ambayo hii ni reli kwa Afrika Mashariki, ndio reli ya kwanza kwa Tanzania kutokea, haijawahi kutokea kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi za Afrika ya Kati. Hivyo unaona ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan amejitahidi katika kufanya. Ukija kwenye masuala ya ongezeko la mishahara, walimu wametoka kwenye kuongezewa shilingi 34,000 mpaka kuongezewa shilingi 100,000 kwa mwezi. Mwalimu anapokea zaidi ya shilingi 700,000 mshahara wa mwalimu kwa sasa hivi. Huyo ni mshahara wa mwalimu ambaye anaingia sasa shuleni analipwa zaidi ya 700,000. Hivyo unaona Mheshimiwa Dr. Samia ametekeleza ilani, lakini sasa kinachokosekana ni watu wa kwenda kumsemea yale ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameyafanya. Na namna wa kumsemea ni idara ya itikadi na uenezi, ndiyo idara ambayo inatakiwa iseme kwa fact. Sasa ikiwa idara ya itikadi na uenezi imelala, basi wananchi watashindwa kuelewa rais wao amefanya nini, anahitaji kufanya nini na ana malengo ya kufanya nini. Hivyo niombe, najua mchakato wa kupatikana kwa katibu mwenezi ni halmashauri kuu ya CCM ndiyo yenye mamlaka ya kumteua katibu mwenezi, kumteua katibu mkuu. Ingependeza kama tungepata mtu mwenye sifa kama za katibu mwenezi Mbeto Zanzibar, tungepata mtu kama huyo. Mfano Tanzania alishai kutokea ndugu yangu Christian Paul Makonda, tuliona kazi ambayo alifanya alipokuwa mwenezi. Ndugu yangu Humphrey Polepole, tuliona kazi kubwa aliyoifanya alipokuwa mwenezi. Kwa kweli wananchi walikuwa wanaelewa nini anayofanywa, mambo gani anafanywa katika serikali yao. Lakini sasa hivi ukiangalia, wananchi wanakosa kuelewa jambo gani rais analifanya, ana malengo ya kufanya nini, kwa sababu ya idara ya itikadi na uenezi kuwa imelala. Hivyo wananchi wa Tanzania, wana CCM, ni haki ya kuzungumza, ni haki ya kusema.